Kinuthia, acha kujificha kwa content. Acha kujificha kwa content and in content una create. Ndio unaweza kuwa una earn out of that content, but it's becoming a public nuisance. It's spoiling the generations. Imeharibu society. We are losing our sons. Majamaa, hii kitu acha niongelee tu kwa sababu inaniuma na ni uchungu sana. Eh? Kuna kitu hapa nimeona video kwenye mtandao, mtu akiingia event ya Nadia Mukami kwa update kidogo, nikaona imeandikwa Official Kinuthia. Jamaa amevaa kama mwanamke na kwa kamba na mwanamke. Jiulize hivi, Kinuthia, tuambie ukweli, uko mlengo gani? Nisipolizungumzia hili, Wakenya mtasema Mosiria amekuwa compromise. Sijakuwa compromise. Bahati juzi mliona ule Bahati wa Machachari kila alifanya. Kuna huyo jamaa amekuwa akitembea ambaye ameaibisha Wamasai. Unaitwa G Kores. Alikuwa na catwalk town kama mwanamke, tuka assume ni catwalking ni content. Kumbe hii content iko beyond the content. Yeye ni mwanaume mwanamke. Hmm? So Kinuthia, unafanya nini kwa nguo za wanawake 24/7? Mchana uko kwa nguo za wanawake, usiku uko kwa nguo za wanawake. Si tulifikia ni content tu, unafanya content. Because kila mtu kama mtu anafanya content, makucha ni kama ya mwanamke. Lips umepaka lip balm kama mwanamke, nywele umetengeneza kama ya mwanamke, walking style zote ni kama za mwanamke. Hii ni content kweli, Kinuthia? Kinuthia, tuambie ukweli, because what are you teaching our sons? Are you teaching our sons that you can dress like a woman, walk like a woman, operate like a woman and still be called a man? No. You know, where are we heading as a society? There are things which you need to talk about them. And this is an abuse of content creation now, is a cult. In a cult, people are being recruited in the cult without knowing. Juzi nimepatana na vijana wanafanya content na wauliza, wamevaa kama wanawake. Vijana wawili wa Kisii town pale. Nikauliza, who is your mentor? Who is inspiring you to do this kind of a content? Wakasema ni Kinuthia. Kinuthia, what are you teaching our children? Are you trying to tell us that now we need to keep quiet and assume all is well? You are behaving like a woman, walking like a woman, dressing like a woman, sleeping like a woman, eating like a woman, talking like a woman, and we assume that you are a man. No. Kinuthia, hatutaki video zako zitokee kama za Kores ndio tuanze kuongea kwamba hamkujua. Come out in public. Kama unataka kuwa kama mwanamke, enda US. They have the technology, watakubadilisha. Wakubadilishie parts hata sehemu yako ikuwe ya mwanamke basi. So that we assume we have lost one man to the women. Na mimi ndio patron wa mama, lakini wewe sija ku admit. That's why sija kupea registration number kama mama. So Kinuthia, what you are doing is not right, it's wrong. You are influencing our sons in a bad way. Our sons will soon be start dressing like women, behaving like women, doing what women do, and even to an extent of doing a man and a man. Tundu la takataka wacha libaki kuwa la takataka. Na wanawake ndio wako na uke, wanafaa kulala na mwanaume. Because Kinuthia, what I've seen is immoral. What you are promoting is immorality. What you are promoting is not right within our cultures. Even our constitution does not allow. And I'm appealing to those people regulating content creation. Some of this content now need to be brought down because it's becoming a bad influence to our sons. And Kinuthia should not be allowed to continue with what he's doing. Hii inafaa isimamishwe mapema. Yeah. Ni uchungu sana, watoto sasa wameanza kubehave ati ndio role model. Kinuthia, you have now become a role model to our sons. They want to dress like women. Kinuthia, you have become a role model to our sons. Now they want to dress, walk, eat, sleep, behave, shake hands. Wanafanya vidole hivi hivi kama wanawake, kuongea kama mwanamke, kutengeneza nywele kama mwanamke. Hapana.
Hii nao wacha tuambiane ukweli. Najua wengi hapa mtaingia kwa comments kuniambia ati Mosiria umekuwa too much. Wacha nikuwe too much, but we must protect our sons. We must protect our boy child. We are becoming extinct. Ndio maana vijana wamepotea siku hizi, wanawake hawana mabibi. Kinuthia, oa upate mtoto ndio tujue kwamba you are not in that group hiyo ya kina Kores, ya kina Baa. But ukiendelea hivi, yani niliona mtu nikashindwa ni mwanamke yupi huyo amebeba tumbo kilo karibu 50 kgs. Kumbe ni Kinuthia ameficha tumbo kwa nguo ya mwanamke ndani. Jamaa, vaa suti, kitambi itokee, tujue uko na pesa na ubehave kama mwanaume. Yeah, I'll not keep quiet. You can do whatever you want, but our constitution does not allow what you are doing.